Yesu asifiwe. Ya, ni wakati mwingine tena ambao ninakujia na ujumbe huu ya kwamba Tanzania hatutaweza kujitoa mikononi mwa wazungu na kujitegemea wenyewe ikiwa hatutaweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya wananchi wetu. Kimsingi ni kwamba inawezekana kuishi maisha sisi kama sisi na tukasurvive, kwa sababu maendeleo ya kwanza ya mtu ni kula na kunywa na kuishi, full stop. Yani ikiwa upo uwezekano ambao sisi wenyewe tuna vyakula vyetu tunalima na kuna uwezekano wa kula na kuweza kuishi, hayo ndio maendeleo ya kwanza. Sasa katika moja ya kitu ambacho nimekuja kukibaini na kukivumbua ya kwamba ni kwa nini nchi za Kiafrika kwa kipande kikubwa ni kama zimekuwa zikinyanyaswa na wazungu, zimekuwa zikiendeshwa jinsi ambavyo anavyotaka mzungu leo amke ndivyo ambavyo anataka mcontrol Mwafrika. Lakini sababu ni moja ya kwamba viongozi wetu kipande kikubwa wengi hawako tayari kupoteza uhai wao kwa ajili ya watu ama wananchi wanaoongoza. Ukiangalia hapa, kabla sijaenda nikusomee kitabu tu cha Kumbukumbu 29 mstari wa 29, Kumbukumbu 29 mstari wa 29. No, somee tu kitabu hapa cha Kumbukumbu 29 mstari wa 29, inasema Kumbukumbu 29:29, Biblia inasema kwamba mambo ya siri ya Mungu ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote kwa sheria hii. Mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu, lakini asili ni ya Mungu. Kwa nini nimesoma hili andiko? Narejea kwenye mada hii, ikiwa hapa katika upande wa rais wetu Tanzania, Rais Samia, kwamba kuna watangulizi ambao walipita, alikuwepo Magufuli ambaye bila shaka tuliona namna ambavyo nchi aliongoza, kwa namna tu ambavyo kipande kikubwa cha kila mtu alikuwa akimfurahia, alikuwa akitamani ikiwezekana aishi milele na asiweze kutoka madarakani. Sasa hilo kilikuwa ni kitu kilichofunuliwa, yani lilikuwa ni kwa sababu huyu alikuwa ni mtangulizi wako ambaye wewe ulikuwa umeshamuona, ya sirini ambayo tulikuwa tujayaona hayo tuwezi kuyasema, lakini kudhihirisha kwamba Tanzania inaweza ikajiendesha yenyewe bila kutegemea wazungu ama Afrika ni mfumo wa Rais Magufuli, namna ambavyo alivyojaribu kuongoza kwa muda ambao aliongoza na hatimaye akaweza kutoweka duniani. Sasa yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Ikiwa mtu aliyekuwepo duniani iliwezekana kwa kuishi kwa namna ambavyo wazungu hawakuweza kumwendesha, kuishi kwa namna ambavyo Waafrika na Watanzania waliishi kwa raha bila kutumia nguvu kubwa, bila kuonewa, bila kulialia kama sasa hivi ambavyo Wamasai Ngorongoro kule wanalia. Hata hii juzi walikuwa wameandamana, namna ambavyo watu wanakufa, namna ambavyo maisha yamekuwa ni magumu, vitu vimepanda bei. Sasa yaliyofunuliwa ambayo yanaonekana kwa macho haya yaliyekuwepo mtangulizi wako, inawezekana Tanzania tukaishi kwa kujitegemea. Sasa katika moja ya vitu ambavyo nimekuja kuvibaini ya kwamba kipande kikubwa cha Watanzania ama Afrika wengi hatutaki kupoteza, yani hatuko radhi kupoteza uhai wetu. Ni kuangalia katika thumbnail yangu ambayo nimeweka hapo, unamuona Thomas Sankara, rais alikuwa wa Burkina Faso, kwa namna ambavyo nchi aliongoza watu wakafurahi sana kwa kipande kikubwa, wakafurahi na hakutamani aondoke yule mtu. Lakini pia ukiangalia Muammar Gaddafi, Ukiangalia Muammar Gaddafi unaangalia moja mtu ambaye Libya alifanya kuwa kimbilio kiwango ambacho mpaka ilifika mahali akaanza kuwa naye pia anawakopesha wazungu. Sasa ni kiashiria cha kwamba haya yameshafunuliwa, ni ya kweli, yameshafunuliwa, inawezekana hata sisi kuyaishi inawezekana, kwa sababu watangulizi ambao waliotangulia tayari wameshatuonesha njia, na kipindi kile hapakuwa na teknolojia kama sasa hivi. Lakini pia Muammar Gaddafi ukiangalia hapa, tuache hao washakaondoka, yupo Thomas, yupo Ibrahim Traore. Ibrahim Traore rais wa Burkina Faso ambaye yupo sasa hivi amekataa misaada wazungu na kuwategemea, anasema Afrika inawezekana kuishi kabisa, inawezekana kuishi kabisa kwa namna ambayo hatutakuja inawezekana sisi kuishi, yani sisi Afrika hatuwezi kuwategemea wazungu, tuna kila kitu. Ibrahim Traore ambaye sasa hivi yupo wa Burkina Faso, yule kijana rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Kwa hiyo sema tu ya kwamba hao washaka kufa, washakufa, ndio maana wenyewe waliyaweza. Yupo mpaka sasa hivi Ibrahim Traore rais wa Burkina Faso ambaye amekula msimamo huo, lakini pia nchi bado inaishi kwa raha kubwa, inaishi kwa raha kubwa.
Ukitembea na falsafa kama ya hata ya Mheshimiwa Makonda utafika mbali na hii nchi itajitegemea. Kwa hiyo Afrika ama Tanzania kujitegemea inawezekana, lakini kipande kikubwa wengi mpo hapo, mpewa masharti na wakubwa wenu ambao ndio wazungu. Yaani mpo hapo si kwa matakwa ya wananchi, mpo hapo kwa sababu ya matakwa yenu tu, na hata hampo tayari wakati mwingine kwenda against ama kwenda kinyume nao wazungu hawa, mkizani pengine mtaokoa maisha yenu na uhai wenu. Lakini Tanzania inawezekana kujitegemea kabisa, tukawa hatukopi pesa yote kwa mzungu, hatutegemei jambo lolote kwa mzungu, na tukaishi kwa ustadi mkubwa, na hatimaye mpaka nchi zingine kuanza kututamani, kwa sababu kiwango ni Magufuli alikuwepo. Ona nchi ilivyokuwa inaenda. Tuache Magufuli, angalia sasa hivi hata kwa umbali Paul Makonda. Hiyo ni Tanzania, Afrika. Angalia Ibrahim Traore yupo mpaka sasa hivi madarakani. Angalia kina Muammar Gaddafi, angalia kina Thomas Sankara. Ni watu ambao nchi ta Afrika iliwezekana, lakini kwa nini walijifia watu wa watu walijikana? Sasa sisi tupo kwa maslahi, hatupendi kupoteza maisha yetu kwa ajili ya wananchi waliopo. Hatuwezi tukaona nili hatuwezi. Lakini uongozi ulikuwa ni wewe kufa, ya kufa wewe kufa ili mtu mwingine kupona. Uongozi ulikuwa tayari mtu mwingine kufa ili mtu mwingine asurvive. Ndio ulikuwa upendo kwa ndio kwa maana kiongozi, na ndio maana Yesu asingelikufa hata wewe pia Rais Samia usingeokolewa, hata mwanadamu yote ambaye unamuona sasa hivi asingeliokolewa. Lakini Yesu kwanza aliutoa uhai wake, alitoa si kana kwamba alikuwa pendwa na ndugu zao, sio kwamba mama alikuwa mpendi, si kana kwamba alikuwa ajipendi, lakini alikufa ili wewe ndio uje uwe huru uokolewe kwa namna ambayo sasa hivi unaishi hiyo. Somea kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 7. Inasema, kumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wao na mwenendo wao, igeni imani yao. Igeni imani yao. Wapi akina Magufuli waliotangulia? Wapi akina Muammar Gaddafi, akina Thomas Sankara? Waigeni hao. Jambo jema tunaiga, jambo jema tunaiga. Uliona mtu mwingine anaendesha nchi hivi, iga Rais Samia, iga. Uliona Magufuli iliwezekana, alikula msemo kutokwenda kwa wazungu na kuwategemea, iga Rais Samia. Thomas Sankara waliwezaje kuongoza Afrika ya Burkina Faso? Iga. Akina Muammar Gaddafi waliwezaje? Iga. Magufuli aliyekuwa Tanzania, iga imani hiyo, pita alimopita. Ndio sifa kuwa kiongozi. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu, iga. Kama kuna mtangulizi ambaye aliwahi kupita na nchi akaiongoza vizuri, haina budi wewe kwanza kutafuta mengine. Pita muda mna, ikiwezekana vukapo mahali pale. Igeni imani yao. Sasa hivi mnajinemesha tunakuishi maisha yenye ukwasi kwa kujitambisha, lakini pia kuishi mkidhani ya kwamba mtaishi daima duniani. Yana mwisho haya mambo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa kuwa mwenyewe Yesu alitoa uhai, alitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, hata pia na sisi imetupasa kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Uongozi ni kuwa tayari kufa, lakini mtu mwingine asionewe, isiwepo nchi ambayo itakuja ianze kupangia masharti kwenye upande wa nchi yako. Tanzania kuishi kwa kujitegemea inawezekana. Shida inayokuja tu ni kwamba viongozi wetu waliopo ndio watu ambao hawataki hata kutoa uhai wao, yani hawako radhi kufa kwa ajili ya Waafrika wenzio, hawako tayari kufa kwa ajili ya Watanzania wenzio. Nimekuambia muige Ibrahim Traore ambaye sasa hivi wa Burkina Faso yupo mpaka sasa hivi anaongoza nchi hiyo. Lakini leo tutabaki tunalia daima wa Tanzania. Nchi ni ya kwetu, tulijikutamo, tulizaliwa na Mungu, tuliumbwa. Ninyi wenyewe mlikuwa na maisha pengine ya kawaida sana, mmezaliwa wazazi kama wa kwetu, mkafanikiwa kupata nafasi hizo, hamzitumii kwa ajili ya kuendesha vizuri wa Afrika ama wa Tanzania. Leo akina Masai kule Ngorongoro ni mpaka wanafika mahali mpaka wanaandamana, rais usikii kilio hiki. Niseme tu ya kwamba hakuna kitu kisichokuwa na mwisho wake. Unapoona mlima jua kuna mteremko, unapoona mteremko jua kuna mlima. Kila jambo lina mwisho wake. Haya ni mapito tunapita tu duniani. Usia wangu ni huo kwa Rais Samia. Tanzania haikuwa nchi ya kulia kiwango tunacholia. Haikuwa nchi ya mtu kutamani pa kuhama, haikuwa nchi ya mtu kulia machozi, haikuwa nchi ya kuishi kwa shida kiwango hiki. Lakini viongozi wetu hamtaki kufa kwa ajili ya watu wengine.
Hamtaki kuiga mienendo ya wale watangulia, mnaishi kwa matakwa yenu tu na kwa kuongozwa kwa kuwafaidisha ama kuwanufaisha wakubwa wenu ambao ni wazungu. Kila kitu kina malipo yake, kila tendo litahukumiwa sawa na namna ambavyo uliishi. Amen.